It's like I'm listening to a Luo again. You is what?
Mimi mtoto, mimi children, damu changa kabisa. Watu age go kilomita huko zishakimbia.
Nataka nimjibu Andrew Kibe kwamba alichokisikia hapo sio English ila ni Swanglish. Sa Watanzania huwa hatuongei English ila tunaongea kitu kinaitwa Swanglish, manake mixture of English and Swahili. Kwa hiyo Kibe asidhani kwamba huyo dada ameongea Kiingereza. No, just like in Kenya, Wakenya huwa hawaongei Kiswahili. Wakenya huwa wanaongea Sheng. Sheng ni Kiswahili kilichochanganyika na Kiingereza kikachanganyika na lugha vyao vya kimakabila, wanaita Sheng. So Sheng in Kenya is a mixture of all traditional language of Kenya plus English plus Swahili. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuelewa kitu Mkenya anachokiongea, jinsi inavyokuwa ngumu. At least huku kwetu kidogo Mkenya anaweza akatuelewa kwa sababu we mix English and Kiswahili. Kiswahili ni official big language. Kenya wameshindwa kuofficiate Kiswahili, okay? Kwa hiyo Kibe, ulichokisikia sio Kiingereza. Hata Diamond Platnumz alivyokwenda South Africa akaulizwa una umri gani, akasema I'm 31st. Diamond alikuwa anaongea, alihisi alikuwa anaongea na Mswahili mwenzake. Kwa hiyo ile ni Swanglish, haikuwa English. Kwa hiyo mimi namtetea Diamond. Diamond hakukosea. Diamond was just like he was speaking to his fellow Tanzanian. Kwa hiyo hakukosea, Diamond alikuwa sahihi. Kwa hiyo tatizo kubwa la Wakenya linalowasumbua ni kwamba wanawazaga kwamba it's big deal kwamba wao wanajua Kiingereza. No, sisi Watanzania tuliamua kukiua Kiingereza mapema na kukitukuza Kiswahili mapema ili kuua ukabila. Matatizo yanayowafesi wa Kenya makubwa ni ya kiukabila, kwa sababu walishindwa kuua Kiingereza mapema na kutafuta lugha yao rasmi ya kuwa blend, ya kuwachanganya wawe kitu kimoja kama Watanzania. That's the problem a lot of Kenyans are facing and they don't know why. Andrew Kibe ametoka Kenya akaenda Marekani, akakuta Marekani wanaongea Kiingereza tofauti na alichojifunza pale Kenya, na he don't know why. Nataka nimsaidie Andrew Kibe kitu kimoja. Waamerika walipopata uhuru wao kutoka kwa Waingereza walipata shida sana. Waingereza hawakukubali, walipata matatizo makubwa sana. Kwa sababu ya kitu gani? Ya utamaduni. Wakaona to decouple from United Kingdom forever, we have to create something called cultural difference. Hichi kitu usipokifanya, unavyotaka kuachana na mtu kitakusumbua sana. Sasa kwenye cultural difference, wa Amerika ndo wakaamua kukibadilisha Kiingereza. Kiingereza cha Kimarekani kina utofauti mkubwa sana na cha Kiingereza. Kwa mfano ukiwa Marekani, mtu akikwambia niko first floor, maana yake yuko ground floor. Kibe anaelewa hiyo. Ile ni makusudi, ile sio kama ni bahati mbaya, ni wa American Department of Culture iliamua kwamba ili tuachane na Waingereza ni lazima turekebishe hii lugha na we have to plant it solidly in our children, in our citizen. Hichi ndicho kilichofanyika. So Kibe, you don't know as you don't know. Na let me let you know kwamba kwetu sisi wa Tanzania Kiingereza it's proper in writing, lakini when you speak we speak Swanglish so that we don't lose our Kiswahili as well. Kwa hiyo dada yetu amezungumza Swanglish, not English. Just like in Kenya hakuna Kiswahili, kuna Sheng. Kiswahili kimekufa Kenya, ukatengeneza Sheng, na sisi tumeua Kiingereza tukatengeneza Swanglish. So I think Kibe umenielewa. So don't laugh at us, just like you have to respect us just like you respect you as you speak your Sheng. We don't laugh at you when you speak Sheng. We respect your Sheng. So you have to respect our Swanglish as well. There you go, nigga. Mbona nyie mkiongea Sheng sisi hatuwacheki? Sheng is broken like mud. You know what I'm saying. Sheng is, I don't understand Sheng. Yani currently I'm learning Sheng from some Kenyan who are teaching me. Sheng sielewagi chochote. Vipi Buddha? The word Buddha wamelichukua kwenye Kiingereza bad. Umeona eh? You see how Kenya are taking some English word and twisted them to their Sheng slang. Buddha from the word body. Horrible, horrible, horrible. I don't understand why they call it Sheng. So they've officiated their language is Sheng. I said, in Tanzania, we have officiated our language is Swanglish. So why are you laughing at us when we speak our Swanglish? Don't do that no more. Come on. Chapa Andrew Kibe viboko viwili kwa kutucheka Watanzania tukizungumza Swanglish yetu.
Kwao waniache mimi mtoto, mimi children, damu changa kabisa. Watu age go kilomita huko zishakimbia. Wanataka kubishana na mimi? Uanze kupambana na mimi? Mi children.
Kilomita zimeshasoma sijui na nini.